Karibu. Nikusaidie nini?
Samani. Nilikuwa naomba kuonana na Mr. Ganyai.
Mr. Ganyai? Yupi?
Mwenye nyumba.
Mwenye nyumba mbona haitwi Mr. Ganyai? Mkuu, utakuwa umekosea nyumba.
Ndugu yangu, mimi sipo hapa kwa niaba ya masiala. Nimekuja kwa niaba ya kufanya biashara. Na unavyosema kwamba nimekosea nyumba nakuwa sikuelewi.
Sasa mbona sisi hatujihusishi na biashara na yoyote ile?
Nisikilize ndugu yangu. Mimi mpaka nakuja hapa sio chizi. Awali nimekuja na kuingia humu ndani na nikaonana na Mr. Ganyai na tukafanya biashara. Sasa inakuwaje unasema kwamba humfahamu?
Brother, kwa mwelewa. Nimekuambia hatujihusishi na biashara aina yoyote, na huyo Mr. Ganyai hii nyumba haimuhusu.
Ah, kaka. Sengo, kuna jambo nilikuwa nahitaji tuzungumze. Nilikuwa nahitaji msaada wa mawazo yako.
Jambo gani hilo? Na vipi uko ulipoenda?
Ndio hicho hicho ambacho nilichotaka tuzungumze. Maana nimekutana na hali ya sintofahamu kidogo kwenye kaburi la Wanda.
Kivipi?
Nimekuta kaburi la Wanda limefukuliwa na mwili haupo.
Mbona binadamu wamegeuka wanyama hivyo? Na ni nani hasa alofanya hilo tukio?
Sifahamu. Na kinachonichanganya zaidi, mtu anawezaje kufukua na kuchukua mwili kisha akaacha?
Akaacha nini Kakoso?
Yaani kiukweli hili jambo linanichanganya sana. Vipi? Wewe umefanikiwa kupata taarifa zote za Mwasi?
Hapana. Mimi nilikuwa nakusubiria wewe. Vipi huko ulipoenda umefanikiwa?
Nilikuwa na kipande kidogo cha dhahabu. Nilikuwa naomba kama unaweza kutafuta mnunuzi ili kusudi tuweze kupata chochote.
Kipande cha dhahabu? Kiko wapi? Hii mwanangu tunauza chapu. Yaani chapu tunauza na tunamtafuta Mwasi anapatikana haraka sana.
Nitashukuru kama itakuwa hivyo. Lakini pia nilikuwa nahitaji msaada wa jambo lingine. Nilikuwa naomba uweze kunitafutia mganga. Yaani mganga wa kweli. Sio mganga aina ya Mwasi. Nahitaji mganga ambaye anaweza kanisaidia jambo langu.
Unajua Kakoso alichokifanya Mwasi, mimi mwenyewe sijapendezwa nacho. Wewe ngoja tumtafute tumpate, ndio utajua vizuri. Na kuhusu mganga, mganga yupo, nitakupeleka ndugu yangu. Yaani huyo mganga ana mbambamba kabisa yani. Ukiuliza Dar es Salaam nzima hii, unaambiwa kama huyo mganga ni mtu hatari.
Sawa. Basi nilikuwa naomba ujiandae ili kusudi tukamuone wewe.
Sawa, dakika chache yes.
Habari zenu jamani.
Salama. Oh, Pude. Karibu. Umefuata nini hapa?
Tuzungumze pembeni shoga yangu.
Shoga yangu niambie.
Shoga yangu, vibaya kula peke yako.
Pude, ilinilazimu kufanya hivyo, kubadilisha simu na namba pia, ila namba zangu zote za umuhimu zilibakia huko. Sikuwa na jinsi.
Haya, kupata pesa kidogo tu ukaona ubadilishe namba kabisa, hata sisi tusikumbe vocha.
Sio hivyo rafiki yangu, mi nilijua wewe tutakutana tu, kwa sababu unapenda viwanja kama mimi, hivyo sikuwa na mashaka kuhusu wewe.
Vizuri kama unalijua hilo, maana hata Sengo naye anajua mimi ndio mtu wa kukupata wewe.
Unataka kuniambia Sengo amekuagiza uje unitafute, si ndio?
Sio kukutafuta tu shoga yangu, ameniahidi atanipa milioni hizo 3 nikikupata wewe.
Mimi na wewe shoga yangu, wala sidhani kama nina haja ya kutia mashaka. Mimi najua huwezi kuniuza kwa Sengo.
Maisha magumu Mwasi. Milioni 3 ujue ni hela nyingi eh?
Pude, mimi nadhani mimi na wewe hatuwezi kushindwana. Twende tukanywe, alafu tutazungumza, kila kitu kitakuwa vizuri. Sijui umenielewa?
Maneno yako ni matamu, ila mimi nadhani tungezungumza kwanza tukaweka sawa, kisha twende pale.
Nisikilize rafiki yangu, najua unapenda sana pesa kuliko chochote. Aya, nitakupatia hiyo milioni 3 uliyoahidiwa na Sengo, ili mradi tu usimwambie chochote kuhusu mimi.
Milioni 3? Mwasi shoga yangu, siwezi kukuuza kwa Sengo. Wewe kuwa na amani kabisa.
Sawa.
Kwa kuwa jambo la dhahabu tushalikamilisha, mimi nilikuwa naona wewe pumzika, alafu kesho asubuhi tuanze kumtafuta Mwasi.
Hapana, inabidi tuanze jukumu la kumtafuta mtaalamu.
Mtaalamu yupo, lakini nilikuwa naomba kujua lengo la kumtafuta mtaalamu ni lipi?
Sengo, ina maana unataka kuniambia ulishasahau nilivyokuambia kwamba nimekuta mwili wa Wanda haupo, au hukuelewa?
Ngoja nikushauri kitu kizuri Kakoso. Mimi nilikuwa naona kwanza ungeanza serikalini. Ungeenda kutoa taarifa kwamba mwili wa marehemu umeibiwa. Na hisi ingekuwa kitu kizuri sana.
Sengo, hii kesi sio ya kipolisi. Kama unaona huwezi kupata mganga, basi niambie. Nitajua ni namna gani jinsi ninavyoweza kumpata.
Sio kwamba siwezi kukusaidia, mtaalamu yupo, ila mimi nilikuwa natoa tu ushauri.
Asante kwa ushauri. Ila nilikuwa nahitaji mganga. Na mganga ambao ni wa kweli, sio mganga aina ya Mwasi.
Sawa. Mganga yupo, kesho nitakupeleka.
Asante.
Sawa. Mimi ngoja nikapige maji kidogo ili nipumzike.
Nilikuwa na ombi moja. Nilikuwa naomba kesho nielekeze sehemu ambayo inapatikana saluni ili nikafanye usafi kidogo.
Na saluni iko hapa nyuma hapa mtaa pili.
Ila kesho nitakupeleka, usijali.
Changamkeni basi jamani.
Utaanza na hii bila shaka.
Shoga yangu najua hii unanipoza mate bwana.
Mhudumu anakuja sasa hivi, usijali. Rafiki zangu, leo ni mwendo wa kunywa, kula, kugaragaza. Kuhusu bili niachieni mimi.
Nakuaminia.
Cheers.
Usahau. Cheers.
Naenda msalani mara moja, nakuja. Samani. Nilikuwa naomba kunawa.
Nimeshajua sehemu wanayouza dhahabu. Mara ya pili nitaenda mwenyewe. Lakini vipi kuhusu Mr. Ganyai? Mbona ametoweka ghafla? Alikuwa ni mtu kweli au kiini macho? Na kama ni kiini macho, mbona pesa alinipa? Au kuna mchezo yeye na Wanda wanaocheza juu yangu? Hii sauti mbona imekuwa ikijirudia sana? Au ni masikio yangu yakinichezea? Au ipo kweli? Ni kama sauti ya nyoka hivi.
Vipi ndugu yangu?
Nahisi kama humu ndani kuna nyoka. Kwa nilikuwa naangalia namna gani jinsi ya kuweza kumuua.
Nyoka?
Nimesikia kabisa sauti yake.
Hebu kuwa na amani bwana Kakoso. Sasa nyoka hapa mjini anatoka wapi ndugu yangu? Mimi nimeishi hapa huu mwaka wa 5 sasa, na hata siku moja je kutokea tatizo la nyoka. Hebu kuwa na amani.
Halo? Ndio. Ah, umeshafika? Sawa, nakuja. Rafiki zangu, natoka mara moja. Ila kuhusu bili nitaclear kila kitu.
Hapana bwana, baki kidogo.
Sikiliza rafiki yangu, kwa leo imetosha. Tutaonana wakati mwingine. Baadaye. Habari.
Da, poa.
Bila shaka ndo wewe nilio request.
Ya, ndo mimi.
Sawa, naelekea Mikocheni.
Okay. Sawa.
Okay, hapi. Pude, unatakiwa umfokee Asma. Aone kabisa kwamba unamaanisha. Sawa?
Sawa director.
Mwekee sauti, mwekee sauti. Action.
Subiri kwanza wewe.
Bro, vipi tena?
Sasa unaona stand ilivyo ya mchongo hii.
Ndugu zangu, hivi mnatarajia mnaweza mkapata kazi yenye ubora kwa kutumia vifaa vibovu kama hivyo?
Da bro, unajua tena gharama.
Afu hela zenyewe hatuna sisi, tunaona hapa maisha ni magumu.
Sio kila muuza vifaa vya production ana bei kubwa. Ngoja niwape msaada kidogo. Shika stendi hii hapa ya kisasa kabisa. Ndugu yangu, usitarajie kupata kazi yenye ubora kwa kutumia vifaa visivyokuwa na uhakika. Ndiyo, ni sehemu moja tu unayoweza kupata vifaa vyenye uhakika na vyenye kuweza kukupa kile unachokitaka. Ngopo Camera Accessories wanajihusisha na uuzaji wa production pamoja na vifaa vyake, tena kwa bei rahisi mno. Kama unavyoona, nimeweza kuwazawadia stendi ambayo nimeipata kwa Ngopo Camera Accessories, tena kwa bei rahisi. Yaani Waswahili wanasema bei kitonga. Ndiyo, usiogope na kuhisi kwamba kila muuza vifaa ana bei kubwa, lakini kwa Ngopo ni bei kitonga. Tunapatikana Kariakoo, mtaa wa Uhuru Plaza. Unachotakiwa kufanya baada ya kufika Kariakoo, angalia jengo lililoandikwa Uhuru Plaza. Panda ngazi nyekundu, utakutana na duka namba 22. Hapo utakuwa umefika Ngopo Camera Accessories. Kwa wewe ambaye uliyepo mkoani au nje ya nchi, tuna uwezo wa kukufanyia deliver na ukavipata kwa uhakika. Unachotakiwa kufanya ni kuchukua namba iliyopo hapa kwenye skrini yako na uweze kupiga moja kwa moja, utaongea na Ngopo Camera Accessories. Au pia una uwezo wa kutembelea katika mitandao yetu ya kijamii kama vile Instagram. Ingia Instagram, andika ngopo_camera_accessories. Utaweza kuwasiliana na kuweza kuona vifaa vyetu aina tofauti tofauti ambavyo wewe utakuwa unavihitaji. Kikubwa tu iwe inahusiana na mambo ya production. Ni matumaini yangu utakuwa umeweza kupata taarifa na hutokubali kutumia vifaa vibovu kama ndugu zangu ambao niliwakuta wakitumia. Ngopo Camera Accessories, habari ya production wewe.
Ilele ile ile nyangorogoso.